Kwenye taarifa hizi. Mahakama Kuu inatarajiwa kutoa uamuzi kuhusu upatikanaji wa huduma za usalama na uavyaji mimba kwa wanawake. Kesi hiyo iliwasilishwa na shirika la kutetea maslahi ya wanawake nchini FIDA na linataka wanawake kupewa haki ya kupokea huduma salama za uavyaji mimba. Tunajiunga na mwanahabari wetu Grace Kuria ambaye anafuatilia taarifa hiyo. Grace, hebu tueleze kesi hii inatarajiwa kuamuliwa saa ngapi na ni vipengee gani vitajitokeza, ijapo tayari utata umeanza kuibuka hata kwenye mitandao?
Naam, Lofty, ni kwamba kama ulivyosema tunatarajia uamuzi huo hii leo masaa ya saa 8:30 katika mahakama ya Milimani, ambapo majaji wanatarajiwa kuamua iwapo taratibu hizo ambazo nitakuwa nikieleza katika dakika chache zijazo, Lofty, ni kwamba iwapo taratibu hizo zitarejeshwa au la. Hiyo ndio ama huo ndio uamuzi ambao tunatarajia hii leo katika saa 8:30 katika mahakama ya Milimani. Na ni kwamba nikikupa historia kidogo ni kwamba ile Ministry of Health huwa ina zile taratibu za kukabiliana na baadhi ya magonjwa, mfano maradhi ya ukimwi, ule wa tuberculosis. Na hapa tunapojadili kuhusu swala zima la uavyaji mimba, ukipenda abortion, kuna zile taratibu ambazo hiyo Wizara ya Afya ilikuwa nazo katika mwaka wa 2012, 2012, za iwapo kuna mtu ambaye atataka kuavya mimba, basi kuna hizo taratibu za ule ushauri nasaha ambao atapokea baada ya kuavya mimba, ukipenda counseling ama ile post abortion care. Hivyo basi taratibu hizo zilikuja kuondolewa mwaka 2013, na ndio maana kama ulivyosema hawa walalamishi wakiwa ni FIDA, mmoja wao akiwa ni FIDA Kenya, mashirika la wanawake, walienda mahakamani ili kutaka taratibu hizo zipate kurejeshwa. Lofty, ningependa kusema kwamba kuna aina mbalimbali ya uavyaji mimba. Kuna ule ambao sio lazima mtu ambaye atake kuavya mimba, lakini lile swala ambalo tunalo hii leo ni lile la msichana kupata mimba na kutaka kuitoa ama kuiavya. Hivyo ndio maana tutakuwa tunasubiria uamuzi huo hii leo katika Mahakama Kuu ya Milimani. Na ningependa pia kunukuu katiba yetu katika kifungo cha 26 inasema kwamba uavyaji mimba hauruhusiwi na utaruhusiwa tu iwapo maisha ya mama yatakuwa katika hatarini, na hiyo ndio baadhi ya sababu ambazo zilipelekea utaratibu huu ama taratibu hizo kuondolewa, Lofty. Na ni kwamba pia katika kifungo cha 159 kinasema kwamba yule ambaye ataavya mimba atapata kufungwa kwa kifungo cha miaka 3, na yule ambaye atapatikana kama anajaribu kuavya mimba basi atafungwa katika kipindi cha miaka 14. Na nikikurejesha katika masuala ambayo tumekuwa tukishuhudia hivi majuzi, Lofty, ni kwamba mfano katika ule mradi wa Ng'arisha Jiji, utakumbuka kwamba wiki kadhaa zilizopita katika mto wa Ngong River pia Nairobi River kulipatikana miili ya watoto ambao wamama wao wanaaminika kuwa avya ama wale ambao walipata kutekeleza hilo tendo la kuavya mimba. Hivyo basi imekuwa ni njia ama kama ambavyo umekuwa ukisema, kumekuwa na mswada mzima wa kupata ama kudebate iwapo shughuli hii inafaa ihalalishwe au la. Lakini hii leo uamuzi ambao tunatarajia kutoka kwa majaji katika mahakama ya Milimani ni iwapo taratibu hizo, Lofty, zitarejeshwa au la.
Na Grace, na tukiangalia umetaja vizuri vipengee pale, lakini ukiangalia mashirika ambayo yamewasilisha kesi hii yanatetea haki za kibinadamu. Je, umepata misimamo ya FIDA na vilevile kuna shirika jingine hapa Center for Reproduction, msimamo wao ni upi mbali na vipengee hivi, uavyaji mimba uwepo usiwepo?
Naam, Lofty, Center for Reproductive Rights na lile la FIDA, ukipenda lile ambalo linashughulikia masuala ya wanawake, wanataka taratibu hizi zipate kurejeshwa. Kama nilivyosema, Lofty, ni kwamba taratibu hizo ama guidelines zinawasilisha ile post abortion care, zinahusiana na masuala ya ushauri nasaha baada ya kuavya mimba. Hivyo wao wanataka taratibu hizo zipate kurejeshwa ambazo zilitolewa mwaka wa 2013, ila tutapata kubaini iwapo zitarejeshwa au la adhuhuri ya leo katika mahakama ya Milimani, Lofty.
Naam, shukran sana. Huyo ni mwenzetu Grace Kuria ambaye anaifuatilia taarifa hiyo ambayo inafaa na tayari ishaanza kuibua mdahalo si haba mitandaoni na vilevile nje ya mitandao kuhusiana na swala zima la uavyaji mimba na iwapo kutakuwa na vipengee vya kuongoza.